بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى، tuanza katika aya ya 71 pamoja kwamba tushaisoma. Walaqad dhalla qablahum aktharu alawwalin, wallahi hakika walipotea kabla yao wengi katika waliotangulia. Walaqad, wallahi hakika, dhalla qablahum, walipotea kabla yao, aktharu alawwalin, wengi katika waliotangulia. Walaqad arsalna fihim mundhirin, na wallahi hakika tulipeleka kwao waonyaji. Fanzur kaifa kana aqibatu almundharin, basi tazama ulivyokuwa mwisho wenye kuonywa, wale waliopelekwa mitume kuwaonya, hebu tazama hatima yao ilivyokuwa. Kwa maana wale waliokadhibisha walistahiki adhabu ya Allah jalla wa ala, na wale walioamini walistahiki nusra ya Allah jalla wa ala. Na yote haya yanapatikania fi dunya wal akhirah. Kisha anasema Allah jalla wa ala, illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah wenye kutakaswa. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah wenye kutakaswa. Walaqad nadana nuhun, na wallahi kwa hakika alituita sisi Nuh. Walaqad nadana nuhun, wallahi kwa hakika alituita sisi Nuh. Fala ni'mal mujibun, basi bora wenye kumjibu ni sisi, bora wenye kumjibu ni sisi, sisi ndio bora zaidi ya wenye kujibu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika aya hii vipi ulikuwa upotevu wa watu waliopelekewa Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye kana min awwali rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard. Nuh ambaye alikuwa ndiye mtume wa kwanza, mjumbe wa kwanza aliyemtuma yeye Allah jalla wa ala kwa watu wa ardhi. Na hilo linafahamishwa kwa kitabu na sunna kwamba Nuh alayhi salatu wassalam ndiye awwalu rasulin arsalahu Allah ta'ala ila ahli al-ard. Na miongoni mwa dalili hizo ni kauli yake Allah aliposema, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, hakika sisi tumepeleka wahi kwako ewe Muhammad kama tulivyopeleka wahi kwa Nuhu na kwa mitume waliokuwa baada yake, kwa sababu hakuna kabla yake nabii mursal. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala maneno katika sura An-Nisa aya 163, aya hiyo ni aya 163 katika sura An-Nisa. Kadhalika amesema katika Al-Hadid, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, na wallahi kwa hakika tulimpeleka Nuh na Ibrahim, waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal-kitab, na tukajalia katika kizazi chao, katika vizazi vyao Nuh na Ibrahim, tukajalia utume na kitabu. Kwa hiyo utume na kitabu imejaliwa katika dhuria ya Nuh na Ibrahim, na maana ya kwamba hakukuwa kabla ya Nuh mtume yeyote aliyepewa kitabu. Na muradi wa nubuwa hapa ni nubuwatu ar-risala, ni ile nubuwa ya kupewa ujumbe wa kufikisha kwa umma. Ama nubuwa ya wahi na ibada, Adam alayhi salatu wassalam yeye alikuwa ni nabii, nabii yuha ilayhi, ni nabii ambaye anapelekewa wahi, lakini hakutumwa kwa watu fulani. Na ama katika sunna ambayo inafafanua zaidi ni pale watu siku ya kiyama watakapomwendea Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam wakitaka shafaa kutoka kwake, akawaombee kwa Mola wao ili ahukumu baina yao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna an-nasa yatuna ila Nuhin wa yaqulun, na kwamba watu watamwendea Nuhu alayhi salatu wassalam na watasema, anta awwalu rasulin arsalahu Allahu ila ahli al-ard, wewe ndiye mtume wa mwanzo aliyemtuma Allah Kwenda kwa watu wa ardhini. Walhadithu inda al-Bukhari wa Muslim, ametaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu akhbari au ahadith al-anbiya katika kauli yake Allah, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hadithi nambari 3340, na katika Sahih Muslim katika kitabu al-Iman babu adna ahli al-jannati manzilatan fiha, hadithi nambari 193, kadhalika hadithi nambari 322. Nuh alayhi salatu wassalam alitumwa kwa jamaa zake akawalingania na akakaa kwao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, akakaa kwao kwa muda wa miaka 1000 isipokuwa miaka 50. Anawalingania watu kwa muda wa miaka 950. Zamani umri ulikuwa watu wana umri mrefu. Nuh alayhi salatu wassalam alipewa umri mrefu, kwa hiyo akawa anawalingania miaka 950, yani 1000 ila 50. Lakini watu hawakuitikia mpaka akasema, anasema Allah jalla wa ala, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, akasema Nuh, ewe Mola wangu, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, hakukuwazidishia wao kule kuwalingania kwangu, ule ulinganizi wangu haukuwazidishia wao isipokuwa kuikimbia haki. Ila ninapolingania wao ndio wanazidi kwenda mbali zaidi, bali alikuwa akiwalingania kwa siri na kwa dhahir. Thumma inni a'lantu lahum, kisha mimi niliwatangazia, niliwadhihirishia wao ulinganizi. Wa asrartu lahum israra, na nikawafanyia siri wao kuwafanyia siri. Lakini yote hayo aliyofanya Nuhu alayhi salatu wassalam, la yaziduhum dhalika illa nufuran wa istikbara, halikuwazidishia wao isipokuwa kuikimbia haki na kutakabbar, pamoja na kuwa ya risala ambayo imepelekwa kwao na ayatun adhima, lakini istakbaru. Wama amana ma'ahu illa qalilun, na hawakuamini pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam isipokuwa watu wachache sana. Na ndio maana akafikia kuwaombea za dua baada ya kukata tamaa kwa ajili ya jamaa zake. Waqala Nuhu rabbi, na akasema Nuh, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, usiache juu ya ardhi katika makafiri yoyote. Innaka in tadharhum, hakika wewe ukiwaacha wao, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kaffara, na hawatazaa isipokuwa muovu kafiri mno. Na katika Suratul Qamar imekuja fadaa rabbahu, Nuhu akamuomba Mola wake, anni maghlubun, kwamba mimi ni mwenye kushindwa, nishashindwa sasa. Fantasir, basi nusuru ya Allah. Ndio maana akasema hapa walaqad nadana nuhun, na wallahi kwa hakika ametuita sisi, ametuomba sisi Nuh. Walaqad nadana nuhun, wallahi kwa hakika alituita sisi Nuh. Fala ni'mal mujibun, basi bora ya wenye kumjibu ni sisi. Tukamjibu vipi? Kama anavyosema katika surat Al-Qamar, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah subhanahu wa ta'ala alizifungulia mbingu zimwage maji, alafu ardhi nayo akaipasua chemchemi zake, maji yanamwagika kutoka juu mbinguni na mengine kutoka chini ardhini, maji yakakutana, mvua yanyesha tu, na huku chemchemi zimepasuka, maji yanatoka tu katika ardhi. Allahu almusta'an. Walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Allah anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala akilitaka kwa waja wake ni mara moja tu, muda mfupi tu dunia ishabadilika na mambo yamebadilika. Maji yanafunguliwa, anayafungulia vile anavyotaka yeye, yafunguke kutoka juu na yafunguke kutoka ardhini. Alafu kile kibri chako cha kidhihirishe hapo kwamba wewe una uwezo, ndio mwenye mamlaka. Kwa mau yanzilu minas samaa wa ma'u yanbu'u wa yafuru min al-ardi fawranan 'azima, kwa maji yanateremka kutoka mbinguni na mengine yanatirizika na kupasuka kutoka ardhini kwa wingi. Yashmalu kulla al-ardi hatta at-tanura alladhi huwa mawdhi'u iqadi an-nar, ikawa maji yale yameenea katika ardhi mpaka tanuri ambalo ni mahali pa kuwashwa moto. Sara yatafajjaru maa, ikawa tanuri inapasuka kwa kubujika maji. Wassamau tahtil bima'in munhamirin adhim. Ndio maana akasema maneno haya subhanahu wa ta'ala, walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun, basi bora wenye kumjibu, wenye kujibu ni sisi. Hapa ameleta kwa taakidati tatu, walaqad nadana nuh, alqasam ambayo kwenye alwaw na allam na qad.
Zote hizi ni katika taakidat kuonyesha kwamba ni jambo adhim, ni jambo kubwa. Akasema pia fala ni'mal mujibun, kwa maana kwa ni harfi atfi tufidu at-tartiba wat-ta'qiba. المخصوص في هذه الآية فلا نعم المجيبون أي نحن, ni sisi, basi bora wenye kumjibu ni sisi. Wanajainahu, na tulimuokoa yeye, wa ahlahu, na watu wake. Wanajainahu, na tulimuokoa yeye, wa ahlahu, na ahli zake, na watu wake, wale wafuasi wake tuliwasalimisha tukawaokoa, min alkarbi alazim, kutoka kwenye mateso makubwa. Wanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim, na tulimuokoa yeye na watu wake kutoka kwenye mateso makubwa. Lakini pia unaweza kusema wanajainahu wa ahlahu, na tulimuokoa yeye na ahli zake, ikawa kwa maana ya hao watu wake. Hapa ahli kwa maana ya wafuasi wake ndio ambao walisalimika katika jambo hili, kwenye mateso makubwa. Alkarbu alazim inakusudiwa ile algharaq, yani gharika ilipotokea waliosalimika walikuwa ni watu hao. Kwa al-ahl, almurad bil ahli huna almu'minun, ahli hapa muradi wake ni mu'minun, na pia inasemekana ni ahlu khasatu rajul, wale watu wake wa karibu. Kwa hiyo waliosalimika katika ahli yake, ahli zake, yani familia yake, lakini pia mtoto wake hakupona, ambaye alikuwa alimkufuru Allah tabaraka wa taala. Jambo lilipoanza, Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam aliambiwa achonge jahazi, akawa analichonga jahazi lake kwa muda mrefu. Kullama marra alayhi mala'u min qaumihi sakhiru minhu, kila wanapopita jamaa, watu katika jamaa zake wanamfanyia maskhara, wanamcheza shere. Ah, Nuh vipi tena? Kuna baadhi ya akwali zinakuja zinatajwa kwamba akawa anamwambia tarakta nubuwa wa ikhtarta wa asbahta najjara, umeacha utume sasa umekuwa fundi kapenta, Tukuona unachonga jahazi. Na kibaya zaidi wakawa wanamcheka, wanamwambia sasa jahazi zako wachonge baharini kule pwani, wewe wachonga huku nchi kavu, jahazi hilo la vipi? Ukamnasibishia wazimu kwamba Nuh ni mwenda wazimu, kachanganyikiwa, ni mtu asiyejitambua. Sasa na ukitazama kwa mtazamo wa haraka haraka utaona jambo liko kinyume na vile ada ilivyo. Watu huchonga majahazi yao huko pwani, sio nchi kavu, alafu jahazi lenyewe kubwa, akachukua muda mrefu, wanamfanyia maskhara. Lakini yeye alikuwa akifanya jambo lile kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo yake. Sasa jambo lilipokuwa ndio akaona sasa, ala, kumbe hikma yake ndio hii. Akamwambia mwanawe kwamba ingia katika jahazi. Akasema saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi nitajihifadhi pale katika kijimlima kile kitanikinga mimi na maji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna mwenye kukingwa. Asima kwa maana maasum, mwenye kukingwa leo na amri ya Allah ila yule ambaye amerehemewa na Allah akaingia katika jahazi. Na kweli akaingia kati maji baina yao, akawa mtoto wake ni katika walioghariki. Na Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam akauliza akasema, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola wangu, huyu mtoto wangu ni katika ahli zangu, wa inna wa'daka alhaq, na hakika ahadi yako wewe ni ya kweli, wa anta ahkamul hakimin, na Allah wewe ni mwenye hikma zaidi katika wenye hikma, au katika wenye kuhukumu, ni hakim zaidi, mzuri zaidi katika wenye kuhukumu. Allah akamjibu akasema, qala ya Nuh, qala, akasema Allah, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, hakika yeye si katika ahli zao, katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, hakika yeye ni mwenye kutenda amali zisizokuwa njema. Ameabir kwa masdar kwa maana ya ismu fa'il. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, akaangamia mtoto wake Nuh alayhi salatu wassalam, na Allah akamkanya akamwambia, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Kwa hiyo wanajainahu wa ahlahu, tukamuokoa yeye na ahli zake, lakini pia mke wake alikuwa ni min alghabirin. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fakhanatahuma. Kwa hiyo Nuh alayhi salatu wassalam mke wake pia alikuwa ni katika walioangamia, Hakupona kwa sababu hakumsadikisha Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukoo au udugu na ujamaa na watu fulani hausaidii kitu, kwamba mimi baba yangu mimi ni walii mkubwa, shekhe mkubwa, alikuwa ni mtu kadha wa kadha, hilo halisaidii kitu katika inapokuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitamsaidia mtu katika amali zake huko akhira kwamba yeye ni ukoo wa fulani bin fulani. Kama lau ukoo ungekuwa unasaidia, basi angesaidiwa huyu mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini pia wanachuoni wa tafsiri wanakitaja kisa cha mwanamke mmoja, wanasema kwamba lau kana Allahu ta'ala munajian ahada, lau angelikuwa Allah ni mwenye kumuokoa yoyote min algharq la anja umma as-sabi, basi angemuokoa yule mama yule mtoto. Hadithi ametaja Imam Hakim katika al-Mustadrak, lakini akasema katika sehemu zake zote mbili, hadha hadithun sahihu al-isnad wa lam yukharrijahu. Al-Hakim asema hivyo, lakini Al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala fata'aqqabahu faqala isnaduhu mudhlim wa Musa laysa bidhak. Unaona habari zake ala tasahul, pamoja na tasahul alionayo al-Hakim. Hadithi katika isnadi yake kuna mtu ambaye ni mudhlim, lakini bado anasema kwamba hadha hadithun sahihu al-isnad wa lam yukharrijahu. Alhasil ni kwamba katika kuna hadithi hiyo na habari yake ni kwamba kuna mama mmoja alikuwa na mtoto wake mchanga, alipoona maji yanazidi akawa anaogopea juu ya mwanawe, sasa nitafanyaje, mtoto wangu ataangamia. Akakimbia kwenye mlima, akapanda kwenye jabali juu, akakaa pale. Mara maji yakafika kwenye mlima. Yalipofika mlimani akaona, akasimama, akaona sasa hapa sisi tutaangamia. Na alipoona samaki ashaanza kumfika katika mdomo wake, akamnyanyua mtoto wake juu, afadhali afe yeye lakini mtoto wake apone. Lakini hilo alikumsaidia. Na ndio Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, lau rahima Allahu ahadan la rahima umma as-sabi, lau angekuwa Allah anamhurumia yoyote katika adhabu hii baada ya kushuka, basi angemhurumia mama wa mtoto huyo. Lakini tayari jambo lilikuwa lishahukumiwa, anna dabira haulai maqtu'un musbihin. Hawa walikuwa watu wana inadi, hawataki kusikia, wanamfanyia istihzai mtume wa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo wanastahiki adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, na tukakifanya kizazi chake kuwa ni chenye kubakia au ni wenye kubakia. Waja'alna dhurriyyatahu, na tukakifanya kizazi chake Nuh alayhi salatu wassalam, humul baqin, kuwa ni wenye kubakia. Tukibakisha kizazi chake, lakini wengine wote tukawaangamiza katika gharqa ile na walioingia katika ile jahazi. Kwa hiyo tukabakisha kizazi cha Nuh alayhi salatu wassalam. Hapa katika upande wa kinahu kuna ishkali kidogo kwa mtu ambaye hajafahamu nahwu vizuri, anaweza kuona mushkil kwamba vipi waja'alna dhurriyatahu humul baqin, ikawa albaqina pale ni mansuba, imenasibishwa na baada na kabla yake nyuma kuna hum ambayo ni dhamir ambayo inastahili kuwa ni mubtada, na mubtada habari yake ni marfu, lakini hapa imekuja ni mansub. Lakini jawabu ni kwamba hiyo sio mubtada, kwa sababu ni dhamiru fasl, na dhamiru al-fasl laysa lahu mahallun min al-i'rab, la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hiyo tutafanya kwamba al-baqin au itakuwa al-baqin ni mafuuli wa pili wa ja'alna, kwa sababu ja'alna ni af'ali at-tasyir, ina maana ya sayyarna, inanasibisha mafuuli wawili. Mafuuli wa kwanza ni dhurriyatahu na mafuuli wa pili ni al-baqin. Kwa hiyo tukifanya kizazi chake yeye Nuh alayhi salatu wassalam kuwa ni wenye kubakia, kwa dhurriyatahu kwa maana ya naslahu. Na ndio pale inaposema kwamba Nuh alayhi salatu wassalam yeye ndiye baba wa pili wa wanadamu. Baba wa kwanza ni Adam alayhi salatu wassalam. Kwa kizazi kimekuja mpaka kwa Nuh, tumezalikana kutoka kwa Adam. Ilipokuja gharqa, uzao uliobaki ni uzao wa Nuh alayhi salatu wassalam peke yake. Na Ibrahimu yeye anaitwa Abul Anbiya, baba wa mitume, kwa sababu manabii wote waliokuja baada yake wanatokana na yeye. Kwa yeye ni Abul Anbiya. Na ndio maana akasema waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal-kitab. Wanawachuoni wa tafsiri wanapofika katika aya hii wanasema fannasu kulluhum, hata Suyuti katika Al-Jalalain anasema fannasu kulluhum, ni Suyuti itakuwa al-Mahalli. Tusema al-Mahalli yeye ameandika Tafsiri yake kutoka suratu An-Nas mpaka Al-Kahf Al-Mahalli na suratu Al-Fatiha. Suyuti ameandika kutoka Al-Baqara mpaka Al-Isra, kwa itakuwa ni Al-Mahalli, Jalaluddin Al-Mahalli katika tafsiri Al-Jalalain anasema fannasu kulluhum, watu wote, min naslihi alayhi salam, wanatokana na kizazi chake alayhi salam, kizazi chake Nuh. Wa kana lahu thalathatu aulad, na alikuwa ana watoto watatu. Sam wa huwa abul arabi wal fursi wal rum, ni Sam ambaye ndiye baba wa Waarabu na Waajemi wale Mapeshia, kadhalika Warumi. Hawa wanatokana na kizazi cha Sam ibn Nuh. Wa Ham, na mtoto wa pili ni Ham, wa huwa Abu Sudan, yeye ni baba wa watu weusi. Wa Yafith, na Yafith wa huwa Abu Turk. Katika baadhi ya vitabu vingine katika Ar-Rawh wal-Rayhan, ile Hadaiq ar-Rawh wal-Rayhan fi Rawabi al-Quran, yeye akataja zaidi ya hawa, akasema waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Akasema Sam na watoto wake ni watatu, Sam na Ham na Yafith. Akataja Sam ni Abul Arab wa Faris wa Rum wal Yahud, ni baba wa Waarabu, Mapersia, Warumi na Mayahudi, wote hao wanarudi kwa Sam. Na Ham ni Abu Sudan min al-mashriq ila al-maghrib, baba watu weusi kutoka mashariki mpaka magharibi. Wa Kanaan, na ni baba pia wa Kanaani. Wa Sindi wal Hindi, na watu wa sehemu za Sindi na Hindi, Hunudi pia wanatokana na Ham. Wa Nauba wa Zinj, kadhalika Nauba Wanubi na Zinj, wal Habasha wal Qibt, na Mahabeshi na Waqibt, wal Barbar na Babas, wote hao ni watoto wa Ham. Wa Yafith Abu Turki, na Yafith ndiye baba wa Waturuki. Kwa hiyo wataingia katika Waturuki hapa wale atrakul qadima, wale Waturuki wa kizamani kabisa wa sehemu za Mongolia mpaka kufika kwa Asin wa China, kadhalika Marasha, na ndiye baba vile vile wa Yajuj wa Majuj. Yafith anasema wama hunalika, anasema wa hadha huwa almashhuru ala alsinati almuarrikhin, na hili ndilo ambalo hili ndilo lenye kutangaa katika ndimi za watu wa tarikhi. Watu wa tarikhi wanataja hivyo, mufassirun wakifika katika aya hii wanataja hivyo, lakini anasema walaysa katika Hadaiq ar-Rawh war-Rayhan fi Rawabi al-Quran, anasema walaysa fi al-Quran wala fi as-sunnah nass qati'un ala shay'in min hadha, hakuna katika Qur'ani wala katika Sunna nasi yenye kukata juu ya kitu chochote katika hili, hakuna nas. Lakini hivi ndivyo wanavyotaja kwenye vitabu vya tarikhi, katika vitabu vya tafsiri, ukitaja wanataja hivyo. Kadhalika Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala pia amelisema hilo kwamba hakuna dalili. Anasema fal aula an naqul, iliyokuwa bora sisi ni kusema inna an-nasa ba'da nuhin min dhurriyyati, hakika watu baada ya Nuh watokana na kizazi chake Nuh. Wa amma hadha at-taqsim fayahtaju ila dalil, ama huu mgawanyo huu kwamba hawa baba yao ni fulani na hawa ni kizazi cha fulani na hawa, inahitaji dalili. Walaysa hunaka dalilun min kitabillahi ta'ala wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, na hakuna dalili yoyote kutoka kwenye kitabu cha Allah ta'ala wala katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala dhakara anna al-umama as-sabiqa la ya'lamuhum illa Allah, na Allah tabaraka wa ta'ala ametaja kwamba umma zilizotangulia hakuna anayezijua anayewajua wao isipokuwa Allah. Faqala jalla wa ala alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'ad wa thamuda walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Hivyo zikuajilieni nyinyi habari za wale ambao walikuwa kabla yenu, kaumu ya Nuh na kaumu ya Ad na kaumu ya Thamud na wale waliokuja baada yao, hawajui wao ila Allah. Sasa mtu akianza kutaja habari zao kwa tafasili kwamba Adi wa kwanza, Adi ula walikuwa kadha kadha kadha, akaeleza tafasili na mambo mbalimbali, au Thamud au watu wa Nuh, akaeleza kwa tafasili kama vile ana ilmu juu ya hilo, bila ya kuwa na dalili min alkitabi was sunna, jambo hili litakuwa si sahihi. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na elimu ila ile ambayo ameeleza Allah tabaraka wa taala. Idhan narji'u ila alwahyi. Kwa hiyo haya ambayo yamo katika vitabu vya muarrikhin min ahwali al-umam al-madhiya, katika hali za umma zilizopita, idha lam yakun alayhi dalilu min alkitabi was sunna fa innahu mimma yutawaqqaf fihi, ni katika yale ambayo watu watakiwa watawaqaf, kama vile habari za Bani Israili.
Kwa hiyo huu ni mgawanyo uko na kueleza, hapajengwi hukumu juu yake, taelezewa na hatutakadhibisha wala hatutakanusha. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukaacha juu yake sifa njema kwa waliokuwa mwisho. Watarakna alayhi, na tukaacha juu yake sifa njema fil akhirin, kwa waliokuwa mwisho. Ikawa Nuh alayhi salatu wassalam akitajwa hutajwa kwa kheri, yani abqaina lahu thanaan hasana, tulimbakishia yeye wasifu mwema. Watarakna alayhi, tukaacha juu yake sifa njema fil akhirin, kwa waliokuja mwisho. Al-adhan. Tayib. Salamun ala Nuhin fil alamin, salam zimshukie Nuhu katika viumbe. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamu zimshukie Nuh katika viumbe. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Innahu, hakika yeye ni Nuh. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawagharikisha wengine, sio al-akhirin, lakini akhirin itakuwa mwisho. Akharin, al-akharin, wengine tukawagharikisha wale wengine baada ya kumsalimisha yeye na watu wake, wengine waliobakia wote tukawagharikisha. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na kwa hakika katika wenye kumfuata yeye ni Ibrahim. Wa inna min shi'atihi, na kwa hakika wenye kumfuata yeye la Ibrahim, ni Ibrahim. Katika wenye kumfuata nani? Nuh alayhi salatu wassalam. Kunaona Ibrahim alayhi salatu wassalam min shi'ati Nuh, ay min muayyidihi, ni katika wenye kumtia nguvu Nuh alayhi salatu wassalam, katika wafuasi wake waliokuja baada yake. Si kwa maana kwamba katika nafsi ya sheria aliyopewa Nuh alayhi salatu wassalam, lakini katika jinsi, kwa sababu yeye pia ameletewa wahi kama alivyoletewa wahi Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo inna min shi'atihi la Ibrahim, kwa hakika katika wafuasi wake, katika wenye kumfuata yeye ni Ibrahim. Idh jaa rabbahu, wakati alipomjia yeye Mola wake, biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, wakati alipomjia yeye, yani Ibrahim alipokuja kwa Mola wake, wakati alipomjia yeye Mola wake kwa moyo uliosalimika, alijisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Idh qala li abihi wa qaumihi, wakati aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, pindi aliposema kumuuliza baba yake, wa qaumihi, na kaumu yake, madha taabudun, mnaabudu nini? Aliuliza kumuuliza baba yake na kaumu yake, madha taabudun, mnaabudu nini? Katika sura Al-An'am imekuja idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman, alisema hivyo baba yake alikuwa ni mushrik. Kwa madha taabudun, mnaabudu nini? Aifkan alihatan, je ni kwa ajili ya uzushi tu? Aifkan, je ni kwa ajili ya uzushi tu? Alihatan duna Allahi turidun, waabudiwa wengine kinyume cha Allah mnawakusudia. Kwa maana je, mnaofanya ni uzushi tu, mnawakusudia waabudiwa wengine asiyekuwa Allah jalla wa ala? Anasema aifkan, je ni kwa ajili ya uzushi tu? Kwa hiyo itakuwa ile ifkan pale ilipo nasema ni maf'ulu lahu, na alihatan ni maf'ulun bihi ya turidun, kuna maf'ul li ajli pale. Je ni kwa ajili, katika tafsiri, je ni kwa ajili ya uzushi? Aifkan, je ni kwa ajili ya uzushi? Alihatan duna Allahi turidun, mnawakusudia waabudiwa wengine kinyume cha Allah. Kwa maana turiduna alihatan ghayra Allah, ay ghayra Allah min ajli al-ifki wal-kadhib, mnawakusudia waabudiwa wengine asiyekuwa Allah kwa ajili ya uzushi na uongo. Fama dhannukum bi rabbil alamin, basi ni nini dhana yenu kwa Mola wa viumbe? Fama dhannukum bi rabbil alamin, basi ni nini dhana yenu kwa Mola wa viumbe? Mnamdhania vipi? Kwa maana kwamba mnadhania kwamba atawaacha tu hivi hivi basi na adhabu, hatawaadhibu. Hiyo ni moja katika ihtimali iliyokuwa katika aya hiyo.
Fama dhannukum bi rabbil alamin, ay fama dhannukum bihi an yatrukakum hamalan biduni iqab, au ma dhannukum bihi idha ittakhadhtum ma'ahu ghayrahu annakum tanaqastumuhu, au ma dhannukum bihi annahu yarda an ta'budu ma'ahu ghayrahu. Zote hizi zinahtamili. Kwa maana ni ipi dhana yenu kwamba je, mnadhani atawaacha tu hatawaadhibu? Au ipi dhana yenu kwake endapo nyinyi mtamfanyia mwingine asiyekuwa yeye kuwa ni muabudiwa, kwamba je, mnadhania kwamba mtampunguzia chochote? Au nyinyi mnadhania nini mtakapokuwa mmefanya waabudiwa wengine kinyume chake? Mnaona kwamba atawaridhia nyinyi muendelee kuabudu pamoja na yeye waabudiwa wengine? Ndio anasema fama dhannukum bi rabbil alamin, basi ni nini dhana yenu kwa Mola wa viumbe? Tutasoma habari za Nabii Ibrahim, ni ndefu katika sura hii, Sura As-Saffat. Tutajitahidi tuisome katika majlisi nyingine habari yote, kila habari tutakayoishika kama ni kisa kimetajwa cha nabii fulani, tutakisoma chote, kiwe kirefu au kifupi. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo tumefika aya fama dhannukum bi rabbil alamin, tutasimamia hapo aya 87.